Polisi mjini Mombasa wamempiga risasi na kumuua mmoja wanaodaiwa kushiriki shambulizi la kihuni lililotekelezwa katika maeneo ya Bamburi Jumatatu usiku. Haya yanajiri wakati wanasiasa wakilaumiwa kwa kuendelea kuwa kimya. Francis Mtalaki na maelezo zaidi.
Katika barabara ya Karisa Maitha mtaani Mtopanga Bakarani, shughuli zinaendelea kama kawaida, ila makundi makundi ya watu yanadhihirisha gumzo la usalama kutokana na kilichojiri jana usiku. Kijana mwenye umri wa miaka 22 aliuawa usiku wa kuamkia leo.
Ghafla tukaona ya kwamba kuna mapambano kati ya wale vijana na polisi, alafu mapolisi wakafanikiwa kuangamiza mmoja wao.
Wameanza ku rob from members of the public. Ndio wale askari walikuwa kwa ground pale wakapewa information na member of the public na wakachukua hatua haraka sana na wakaweza kuua moja.
Hatuelewi kinachoendelea, kinachofanyika. Alafu tufahamu kwamba kuanzia dock section pale lights mpaka Bamburi Mtamboni mpaka baharini mwa Kirungi hakuna police station wala hakuna usaidizi, ni patrol cars peke yake.
Kulingana na maafisa wa polisi, kijana huyo na wenzake watatu walikaidi amri wakiwa wamejihami na mapanga, visu na silaha zinginezo, jambo lililowalazimu walinda usalama kumpiga risasi mmoja wao kabla ya wengine kutoroka.
Hawana nafasi Mombasa. That one I can assure you, hawana nafasi. They can learn, lakini hawana nafasi Mombasa hii. Yeah.
You are told the amount of bail is over 50,000, 100,000, even up to 150,000. So we were worried if these people claim that they don't have what to do in the name of the job. Where is this bailing 100,000 and overcoming?
Ya vijana huo wanatusumbua hata sisi tukienda sokoni asubuhi.
Vitengo vya usalama pamoja na wakazi sasa wameonekana kulaumu wanasiasa kwa kimya chao, hususan kutoka kaunti hii.
Inaendelea katika upande wa vijana kuongwa, kupombelezwa na pesa, labda kuaitiwa mambo mazuri baadaye. Na katika upande huo naweza sema ya kwamba kuna mtu behind mwenye anachiamini na hiki kitu chenye naendesha kinaweza kuwa ana kiini chake cha undani chenye anafanya. Na sisi
fulani inaendelea, au vijana wanatumwa na wenye siasa wanakuja kuhangaisha watu wengine. Kwa hivyo hatuwezi sema ni vijana hapa wamejitolea tu kuhangaisha watu, hapana. Ni siasa, kuna siasa inaendelea. Manake hao vijana, hakuna mtu kijana mwenye atoka hapa aanze kukatakata watu bure.
Siku tatu baadaye na bado wakazi wana kiwewe, hususan kilichotokea Jumatatu na tukio la hapo jana ambapo mshukiwa mmoja aliweza kuuawa. Wanasiasa pia wamepata kulaumiwa kutokana na wengi wakihisi kuwa huenda kuna mkono wa siasa, hususan siasa za mwaka 2022. Francis Mtalaki, Mrenga ya Citizen, Mombasa.